Hali gani mtazamaji wa Alama Online TV, na nikukaribishe tena katika mfululizo wa kipindi ambacho tumekuwa tukikuletea kila siku, kipindi cha Mkeka Sports, kipindi ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali ya michezo ambayo yanajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo ni mfululizo tu wa kipindi ambacho tumekuwa tukikuletea kila siku. Na leo bwana tunaangazia tukio kubwa ambalo limejiri jana. Klabu ya Simba imetangaza rasmi kuwasimamisha wachezaji wake wawili ambao ni viungo wakati wa timu hiyo, ambapo ni Mzambia Clatous Chota Chama sambamba na Mtanzania Nasoro Kapama. Simba wameeleza kwamba sababu za kinidhamu ndio zimepelekea wachezaji hawa kuweza kusimamishwa, ingawa hawajaeleza kiundani kwamba ni changamoto gani ambazo zimepelekea wachezaji hawa kuweza kusimamishwa. Kwa hiyo tutaangazia kwa undani tukio hili, kwa nini Chama amesimamishwa pamoja na Nasoro Kapama. Pia tutaangalia namna ambavyo kusimamishwa kwao kunaweza kukaathiri kitu gani kwenye maendeleo ya klabu ya Simba. Niko peke yangu, niko na mchambuzi wangu Denisi Msuha ambaye yeye tumekuwa tupo naye kila siku na akitupatia tathmini ya kile ambacho kinajiri kwenye matukio mbalimbali ya kimichezo. Bwana Denisi, habari?
Salama salama, niko salama kabisa.
Uko sawa? Nikukaribishe ndugu yangu kwenye mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukifanya kila siku, kwa maana ya kuwahabarisha Watanzania kuhusiana na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Asante sana, asante sana.
Bwana, jana Simba Sports wametangaza rasmi kwenye ukurasa wao kwamba wamewasimamisha wachezaji wao wawili, Nasoro Kapama sambamba na Clatous Chota Chama, wakieleza kwamba sababu za kinidhamu ndio zimepelekea wachezaji hawa kuweza kusimamishwa. Ulipata hii habari?
Nimeipata kabisa.
Okay, tuambie sasa kwa namna ambavyo wewe uliiona, unahisi hii inaweza kuwa na athari kiasi gani kwenye kikosi cha Simba kusimamisha wachezaji hawa ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa ni muhimili mkubwa sana wa Simba kuweza kupata matokeo kwenye michezo kadhaa ambayo wamekuwa wakicheza?
Ya, tuanze kwa upande wa Clatous Chota Chama.
Yeah.
Ya, kwa upande wa Simba kama Simba itapata athari kidogo kwa sababu kutokana na mazingira ya mchezaji ambavyo jinsi alivyo na performance nzuri kwenye timu.
Yeah. Yes.
Ukiangalia misimu miwili au misimu mitatu ya nyuma, ni mchezaji ambaye ni muhimu sana kwenye timu ya Simba.
Yeah.
Pia ni mchezaji tegemezi kwenye timu ya Simba. Hata pale ambapo aliondoka, pengo lake lilikuwa bado linaonekana. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana kwenye timu ya Simba.
Yes, inaweza kawa ni kweli ni mchezaji muhimu, lakini kuna wakati wanasema kwamba hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Kuna wakati lazima misingi ya klabu iheshimike. Kama mchezaji anatokea alafu anakuwa hana nidhamu ambayo inawaridhisha mabosi wake, ni lazima aweze kupewa suspension kwa maana ya kusimamishwa. Kwa hiyo lazima tubaki kwenye misingi ya klabu, na nitakukumbusha Denisi kwamba hata klabu ya Yanga msimu uliopita kuna baadhi ya wachezaji wakubwa ambao waliondoka ambao walikuwa tegemezi. Kwa mfano Feisal Salum Abdallah Feitoto alikuwa ni mchezaji mkubwa sana na muhimili wa timu kuweza kupata matokeo, lakini masuala ya kinidhamu yalimfanya akawa nje ya klabu. Kwa hiyo huoni kwamba kuna wakati lazima taasisi au klabu iheshimiwe na si mchezaji kuwa mkubwa kuliko klabu?
Ya, ni kweli kwa sababu kila timu inakuwa na sheria na kanuni zake. Ukiangalia kwa upande wa nidhamu ni kitu ambacho kila timu inasimamia msingi wake.
Yeah.
Kwa upande wa mchezaji kama Clatous Chota Chama, na hii sio mara ya kwanza, ni zaidi ya mara ya pili.
Yeah.
Limetokea tukio kama hili, timu kama timu imesimama kwenye msingi wake. Ni wakati sahihi wa wao kuchukua maamuzi, kwa sababu kunakuja kipindi mchezaji anakuwa juu zaidi ya timu. Sasa imefika wakati kama huu. Misimu ya nyuma ilikuwa ni rahisi sana kuliko saizi, lakini kwa saizi ni changamoto kutokana na nini? Mpira wetu umekuwa, wachezaji wengi wanataka kucheza timu kubwa. Kwa hiyo ikitokea kwamba mchezaji hana nidhamu kwenye timu anayetumikia au taasisi anayetumikia, pia ni changamoto. Yeye binafsi pia ataathirika kutokana na profile aliyokuwa nayo, pia na nafasi aliyokuwa nayo Simba. Hawajasema ni muda gani, lakini kwa yeye binafsi kama mchezaji atapata athari.
Yeah. Yeah, bwana, hayo ni machache tu ambayo mchambuzi wangu anaendelea kutueleza kwamba namna gani ambavyo klabu inaweza kuathirika au mchezaji mwenyewe kuweza kuathirika kutokana na kile ambacho kimetokea. Lakini binafsi nikuambie tu kwamba Chama amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Nitakukumbusha misimu kadhaa ambayo imepita, Chama yeye binafsi aliweza kuamua Simba kuweza kutoka kwenye hatua ya makundi na kwenda kwenye hatua robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakumbuka michezo kadhaa. Kuna mchezo ambao Simba walishinda Dar es Salaam dhidi ya klabu ya Nkana Red Devils, mchezo ambao Simba ilikuwa inahitaji matokeo katika mchezo ule. Lakini ukiacha mchezo huo, kuna mchezo mwingine ambao walicheza dhidi ya AS Vita. Pia Chama aliweza kuamua Simba kuweza kupata matokeo katika mchezo ule. Kwa hiyo tunaona wazi kabisa kwamba kuna nyakati ambazo Chama alikuwa anaibeba Simba mabegani mwake. Miguu ya Chama ndio ilikuwa inaamua Simba iweze kufuzu kwenye hatua ambayo inafuata. Sasa tuangalie namna ambavyo kukosekana kwake kunaweza kukaathiri, kwa sababu unajua Kuna namna Chama alikuwa anaisaidia sana Simba kutokana na namna ambavyo alikuwa anacheza, kwa sababu kiasili Chama alivyokuwa anacheza alikuwa anacheza kama namba 10 nyuma mshambuliaji ambaye hivi karibuni alikuwa anacheza nyuma Saido Ntibazonkiza. Sasa tuangalie kukosekana kwa Chama kwenye eneo hilo, anaweza kuingia nani ambaye anaweza kuwa ni mbadala wa Chama kwenye kikosi cha Simba na akaipatia Simba kitu ambacho Chama alikuwa anaipatia?
Ya kwa wakati wa saizi ambapo timu ipo na inahitaji matokeo, kwa upande wa Chama kama Chama binafsi timu inamhitaji, lakini pia mfumo wa kocha aliopo saizi Simba bado hajapata nafasi.
Yeah. Chama aingie. Yes.
Sasa kwa wakati kama huu kuna wachezaji wengi pale Simba wanahitaji kucheza nafasi hiyo. Kwa hiyo kama mchezaji mwenyewe binafsi ameona kuna kosa amelifanya, timu imemwadhibu. Kwenye ile nafasi ambayo anacheza yeye kuna watu wengi wanahitaji. Kwa mfano kama kuna Luis Jose Miquissone yupo kwenye nafasi ile anacheza.
Yes.
Kuna mtu kama Abdalla Hamisi yupo pale.
Yeah.
Sasa ukiangalia wachezaji kama hao wanatafuta nafasi. Inapotokea swala kama hilo, wao binafsi watatumia fursa hiyo kuitumia.
Yeah, bwana, hii ni mara ya pili kama ambavyo amesema mchambuzi wangu kwamba Clatous Chota Chama anasimamishwa kwenye kikosi cha Simba. Alisimamishwa mara ya kwanza kutokana na masuala haya haya ya kinidhamu, baadaye akasamehewa akarejea kwenye kikosi. Lakini alipoondoka kaenda Morocco, alivyorudi ilionekana kwamba mwalimu ambaye ametoka Roberto Oliveira Robertinho alikuwa hamtumii sana Chama. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya uchezaji ambao Chama amekuwa nao. Na moja kati ya kitu ambacho kilimkwamisha sana Chama kwenye kikosi cha Berkane ni staili yake ya uchezaji. Of course, makocha wengi wanaamini katika mpira wa kupress zaidi, kwenda kwa haraka zaidi kwenye goli la mpinzani. Sasa mipango mingi ya Simba au mipango mingi ya timu ambayo Chama inacheza mara nyingi huwa inafia kwake, kwa sababu wakati wachezaji wenzake wapo kwenye transition ya kulitafuta goli, mara nyingi mipira inafia kwake. Amekuwa ni mtu ambaye anaupooza sana mchezo. Sasa unahisi hii pengine inaweza kachangia kwamba akaonekana pengine hana nafasi kubwa sana kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu hata alivyokuja kocha huyu mpya amekuwa hampi nafasi sana Chama. Mara nyingi ameanza au anaingia kipindi cha pili kutokana tu na staili yake ya uchezaji. Na ukiangalia kocha Benchika amekuwa ni muumini sana wa kupress, kucheza sana. Hata akiwa kwenye klabu ya USM Alger alikuwa ni kocha wa namna hiyo, alikuwa anacheza kupitia maeneo ya pembeni. Sasa unahisi staili yake ya uchezaji Chama kucheza mpira kwa taratibu pengine kunaweza kuwa ni kikwazo kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha Simba?
Ya ni kikwazo kwa sababu saizi mpira wetu umebadilika.
Yeah.
Timu inahitaji wachezaji ambao wanapambana, wanacheza kwa pamoja, wanacheza kwa spidi.
Yeah.
Ukiangalia kwa upande wa Chama ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini ni mpira wake anacheza ni mpira wa slow sana. Kwa hiyo timu inahitaji wachezaji wenye spidi, wachezaji wenye kasi, wachezaji wenye kukaba. Kwa upande wa Chama ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani, akiwa na mpira ni mchezaji mzuri, lakini mpira ukishapotea basi anakuwa sio yule msaada kwa timu.
Yeah, bwana, nikukumbushe tu kwamba pia msimu uliopita kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans kulitokea masuala kama haya ya kinidhamu, ambapo tunakumbuka mchezaji Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo walisimamishwa, lakini baadaye Saido akaondolewa moja kwa moja, halafu Ambundo akasalia. Sasa unahisi pengine hii inaweza kawa ni mkono wa kwaheri kwa Chama kwamba huenda asirudi tena kwenye kikosi cha Simba, na ukizingatia hili ni dirisha dogo la usajili, au pengine wamemsimamisha tu ili pengine ajifunze kwa kile ambacho kimetokea?
Hapana, kwa sababu kwa wakati kama huu wa dirisha dogo la usajili na mambo mengine, sio mara ya kwanza. Hata wakati wa usajili wa dirisha kubwa kulikuwa na mgogoro kati ya Simba na Chama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye wakati kama huu mchezaji binafsi anataka kuna kitu anakitafuta, kwa hiyo lazima alete shida yoyote kwenye timu. Kwa upande wa Chama au kwa upande wa Simba wenyewe binafsi, basi naona ni wakati sahihi wa wao kumwacha Chama aendelee na maisha mengine nje ya Simba.
Yes, bwana, na nikukumbushe tu kwamba imekuwa hii mara nyingine tena. Unajua kuna wakati Chama alikuwa akishinikiza kuongezewa mshahara. Yaani alikuwa anataka yeye binafsi anaamini kwamba anatoa kitu kikubwa sana kwenye klabu ya Simba. Lile lilitokea na baadaye mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji aliweza kulisolve, kwa maana akakaa chini na kuweza kuzungumza na hatimaye akaweza kumaliza hilo swala. Kwa hiyo inawezekana huu ni ni mwendelezo wa Clatous Chota Chama kwa kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye siku kadhaa ambazo zimepita. Kwa hiyo tufunge hapo mjadala wa Chama na tumwangalie sasa kiungo mwingine ambaye huyu ni Mtanzania, Nasoro Kapama, ambaye wengi tuliamini kwamba baada ya kusajiliwa kutoka Kagera Sugar kuja kwenye klabu ya Simba tuliamini kwamba unaweza kuwa ni mwendelezo mzuri wa kiwango chake ambacho alikuwa nacho kwenye kikosi cha Kagera Sugar, na amekuja Simba amekuwa hapati nafasi sana. Sasa tulitegemea pamoja na kwamba hapati nafasi angekuwa na nidhamu nzuri, pengine ingekuwa ni msingi wewe kuendelea kubaki kwenye klabu ya Simba na pengine kuja kupata nafasi kwenye siku za usoni. Sasa mchezaji hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza au hata kikosi cha pili chenyewe amekuwa haanzi sana, lakini bado amekuwa na changamoto za kinidhamu. Hii unahisi inaweza kuwa ni shida ni nini? Kwa sababu tulitegemea pengine nidhamu ingekuwa ndo msingi wewe kuendelea kubaki kwenye kikosi cha Simba.
Ya changamoto kwa mchezaji kama Nassor Kapama ni Mtanzania ambaye Alipotoka Kagera Sugar alikuwa ni mchezaji mzuri, alikuwa tegemezi pale Kagera. Lakini amekuja Simba, timu kubwa, timu ambayo inahitaji mafanikio muda wote. Sasa amekuja pale pressure ni kubwa, na pia nje ya uwanja na ndani ya uwanja pressure imekuwa ni kubwa zaidi. Yeye alikuwa hapati nafasi kubwa sana, lakini alipotoka Kagera Sugar kuja pale Simba, watu wengi walitegemea kwamba atapata nafasi kutokana na nini? Simba alikuwa anamhitaji yeye binafsi acheze kama namba 6.
Yeah, na wakati ule Mkude alikuwa ameondoka.
Na wakati ule Mkude alikuwa ashaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo yeye binafsi alikuwa anahitajika kwenye timu, lakini wakati timu inamhitaji yeye binafsi alikuwa haonyeshi kile kitu ambacho anacho mguuni.
Yeah, bwana, hayo ni mambo ambayo yanazidi kuendelea kwenye klabu ya Simba, klabu ambayo weekend hii itakuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Azam Complex pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaangazia namna ambavyo Simba wataingia kwenye mchezo huo, pia tutagusia na namna ambavyo wataathirika kutokana na kukosa wachezaji wao kwenye mchezo huo. Lakini kiujumla ni kwamba mchezo huu wa KMC pia Simba wanauhitaji sana, kwa sababu ukiangalia wamekuwa na mfululizo wa mechi za kimataifa. Hivi karibuni walicheza mechi dhidi ya Mtibwa, mechi ya ligi, wakapata ushindi wa goli 3. Kwa hiyo wanahitaji kuendeleza kile ambacho wamekuwa wakifanya, na huu utakuwa ni mchezo wa pili wa kocha Abdulhak Benchika kwenye kikosi cha Simba kama mchezo wa ligi. Kwa hiyo anahitaji sana kupata matokeo, na bahati mbaya wanakutana na KMC ambayo imetoka kupoteza jumla ya goli 5. Kuna mchezo alifungwa goli 5 dhidi ya Azam na walipoteza tena mchezo ambao ulipita. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa haina mwendelezo mzuri sana kupata matokeo. Tuangazie pia kwa namna ambavyo Simba wataingia kwenye mchezo huu na namna ambavyo wanahitaji matokeo ili waweze kujiweka kwenye mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi.
Ya, kwa upande wa Simba na KMC ni game ambayo kila mmoja anahitaji matokeo ili kujiweka sehemu salama. Ukiangalia kwa upande wa Simba anahitaji matokeo zaidi ili kupanda kwenye nafasi za juu na kujihakikishia kwenye kushika nafasi ya pili au ya kwanza. Kwa upande wa KMC naye hivyo hivyo anashika nafasi ya 6, lakini bado naye anahitaji matokeo kujihakikishia kwenye nafasi nzuri.
Yes, bwana, klabu ya Simba Sports Jumamosi itakuwepo nyumbani jijini Dar es Salaam kucheza mchezo wao wa ligi dhidi ya klabu ya KMC, mchezo ambao kimsingi Simba wanahitaji sana ili kupata alama tatu ambazo zitaweka kwenye mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo tuangazie namna ambavyo Simba wanaingia kwenye mchezo huu, lakini pia namna ambavyo Simba wanahitaji matokeo ya alama tatu katika mchezo huu ili kujiweka kwenye mazingira mazuri kwenye msimamo. Na ikumbuke tu kwamba Simba ametoka kwenye michezo ya kimataifa na tunakumbuka mchezo wa mwisho ulicheza dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao Simba walitumia nguvu kubwa sana na walitumia nguvu kubwa ili kuweza kupata alama tatu ambazo kimsingi walikuwa wanazihitaji. Sasa tuangalie namna ambavyo matokeo ya Simba kwenye mchezo ambao umepita yanaweza kwenda kuathiri mchezo huu ambao wanacheza dhidi ya KMC. Namna ambavyo Simba walitumia nguvu kubwa kwenye mchezo ule, je, inaweza kuwapelekea wachezaji labda kuwa na uchovu au pengine ilikuwa ni bora kwao kwa sababu pengine walikuwa wanatafuta game fitness kuliko kwenye michezo ya ligi ambayo inafuata?
Ya, ni game ambayo kiujumla kwa timu zote mbili zinahitaji matokeo, na upande wa Simba wanahitaji matokeo zaidi. Lakini watapataje matokeo hayo? Kwa kupambana. Watapambaneje? Wametoka kucheza game mbili ambazo ni game kubwa, mechi ambazo nilikuwa ni za ushindani mkubwa.
Yeah.
Wametumia nguvu kubwa sana kupata matokeo. Lakini kwa wachezaji pia wametumia nguvu kubwa sana kupambana uwanjani. Game ya kesho wanaingiaje ili kupata matokeo? Wanahitaji kupambana zaidi ya game zilizopita. Kama wataingia kwa kumheshimu KMC basi watapata matokeo, lakini kama wataingia kwa kumdharau KMC basi wanaweza wasipate matokeo yoyote yale ya sare au ya ushindi. Lakini kama wataingia kwa kumheshimu basi atapata matokeo mazuri. Kwa upande wa KMC naye hivyo hivyo, amecheza mechi mbili za nyuma zote amefungwa. Amefungwa dhidi ya Azam goli 5, akafungwa dhidi ya nani goli 2.
Yeah. Yeah.
Kwenye hizo game zote amepoteza wastani wa goli 7 ameruhusu.
Yeah.
Wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri, lakini kubwa zaidi wanachezeje na Simba, timu kubwa. Wanapokutana na Simba na KMC ni timu ambayo inapambana uwanjani lakini haipati matokeo mazuri kwa Simba. Simba inapambana ili kupata matokeo.
Yeah, bwana, nafikiri utakuwa ni mchezo mzuri sana kwa Simba na ukizingatia kwamba utakuwa ni mchezo wa pili wa kocha Abdelhak Benchika kwenye ligi tangu alivyofika kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hata yeye pia atakuwa anahitaji sana alama tatu hizi ili ajiweke kwenye mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri itakuwa ni mechi ya wazi, mechi ambayo timu zote zitakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata matokeo. Lakini nikukumbushe tu kwamba pindi wanapokutana Simba na KMC mara nyingi huwa unakuwa sio mchezo rahisi kwa sababu KMC ni timu ambayo ina hold wachezaji wengi ambao wametoka kwenye hizi timu kubwa, Simba, Yanga pamoja na Azam. Kwenye eneo la kiungo katikati yupo goalkeeper, yupo kiungo huyu aliyetoka Azam alikuwepo pale.
Isa Ndala, lakini pia kwenye eneo la pembeni yupo Tepsi Evans, lakini kwenye eneo la golikipa yupo Wiblo Maseke Changalawe, ambaye hawa wote ni wachezaji ambao wametoka kwenye timu kubwa. Kwa hiyo kimsingi wanaenda KMC sio kwamba wamefeli kucheza kwenye hizi timu kubwa, ila tu ni kwa sababu hawapati nafasi kwenye timu ambazo wamekuwa wakizitumikia. Kwa hiyo kimsingi nafikiri ni mchezo mzuri ambao utakuwa na mahitaji kwa timu zote mbili. Kwa hiyo hayo ni machache kati ya mengi ambayo tumekuandalia. Mimi ni Alexis Sambala Jiala, sikuwa peke yangu, nilikuwa na mchambuzi wangu Dennis Msua. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.